Tukiwa na walimu wetu Nuhu Zubeir Bakari na Munene Nyaga, na kama kawaida kuna lile swali ambalo tunaliuliza mtaani na mtandaoni. Hebu tusikize mtaani walisemaje.
Call kwa Kiswahili haswa nini?
Simu iliyokukosa.
Nafikiri ni miss call tu.
Mteja hapatikani kwa simu.
Hiyo amekuflash SMS, hiyo ndio missed call.
Sasa hiyo ni kama kusema hapatikani, ako mteja.
Tumemkosa, hapatikani kwa sasa.
Simu yenye haujapokea.
Ujumbe uliobaki kwa simu.
Hujapatikana.
Simu fifi.
Kitu imejiandika tu hapo, hiyo ndio miss call.
Missed call ni mteja.
Simu ambayo haikupatikana.
Ni simu iliyopigiwa alafu huko umepokea.
Missed call kwa Kiswahili ni kupiga simu.
Haya, kuna wengine hapa kwenye mtandao wa Instagram wanasema ni simu fyuka.
Hey.
Bakari, hizi missed calls zaitwaje kwa Kiswahili?
Sidhani Kwa kweli kuna jamaa mmoja akapata simu fifi ndio miss call. Unatazamia kumpigia mtu, ukampigia mara ya kwanza yuko kikaoni hukumpata, mara ya pili yuko kikaoni hukumpata. Kwa hivyo kwa sababu dhana ile na picha ya kufifia kwa ile simu, basi ndio ikawa Wabakita wale na Bakiza wakatunga jina simu fifi.
Aha. Na nadhani Munene, kuna saa zingine unanipigia naona simu fifi.
Ni kabla tu shaisha.
Haya. Na pia kuna lile tukio ambalo limetokea Bungoma kuhusiana na yule mshukiwa wa mauaji ya watoto Masten Wanjala. Kwamba kwa Kiingereza tutasema he was lynched.
Kweli.
Kwa Kiswahili tutasemaje? Kuna neno moja ama tutatumia yale maneno mengi?
Ni kauli kadhaa.
Ni kauli, na nitasema kwamba kwanza kabisa alipigwa kipigo kipopo hadi akafa. Lakini waliotenda kitendo hicho walikiuka sheria kwa sababu walienda kinyume na sheria. Kumbuka pia lynching huwa inatumika wakati mwingine kwenye Kiingereza kumaanisha kwamba wewe ulikuwa umenipangia watu. Hata labda kama niko hafla ya kisiasa, umekuja kule, oh, mumevuruga paka mmefukuzwa. Sasa unasema he came there with his lynch mob. Kwa hivyo amekuja na kikosi chake cha kunivuruga, lakini kile sasa kilichofanya kitendo kile walimpiga hadi akafa. Kwa hivyo walikiuka sheria kwa kumpiga kipopo.
Lakini pia iko maana nyingine ya pili, unapompiga mtu ashakumsima tusi akajiendea haja, inakuwa ni kipigo changama. Kuna kipopo ambacho unampiga mtu atoe damu, aumie ama afe, lakini kuna kile kipigo changama unapopigwa ashakumsima tusi ujikojolee, basi inakuwa ni kipigo changama.
Aha. Naam. Haya, hebu sasa tuingie katika sehemu yetu ya Nipe Nikupe. Nafahamishwa kwamba tuna mtazamaji mmoja. Hujambo?
Sijambo.
Waitwa nani?
Pal.
Ah? Pal. Pal, karibu kwenye Longa Longa. Munene huyo hapa atakueleza yale maneno ambayo mtakuwa mnapokezana.
Ui, Pal. Leo nataka tupokezane maneno yanayoisha na me. Kama Ehe.
umeme.
Gume gume.
Sime.
Asante. Tume. Mwambie shime.
Sasa wewe ushasema.
Mwambie tuseme.
Mwambie dume.
Nasikia mtu anasema dume. Tulime.
Shime.
Huyo aliye karibu nayo na wewe ni mume. Pala, asante sana kwa kujaribu, lakini shime.
Pala, asante sana kwa kushiriki. Yule ambaye anakusaidia siku nyingine mwambie akupeleke haraka haraka ndio umshinde Munene, lakini asante sana kwa kushiriki. Hebu sasa tumpatie fursa Nuhu Zubeir Bakari aweze kutugania shairi la leo.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji mahala popote ulipo, basi ni fursa yangu kukusomea kukuania shairi. Nenda kajiandikishe uweze kupiga kura. Linakwenda kama utakavyolisikia. Wakenya na wahimiza na warai ndugu zangu, Kipenga na kipuliza na kuombea kwa Mungu. Tujiandikishe kwanza, kura ndiyo yetu rungu. Nenda kajiandikishe uweze kupiga kura. Kura ndo yetu silaha kwa uchaguzi ujao. Hakuna tena mzaha kwa huo uongo wao. Kura ni kama nasaha kwa wale wasikizao. Nenda kajiandikishe uweze kupiga kura. Lianza tarehe 4 ya mwezi wa Oktoba hadi hiyo Jumanne tarehe 2 Novemba. Kura iweke kwa bene, mambo yawe marhaba. Nenda kajiandikishe uweze kupiga kura. Imelia ya mgambo kimepulizwa kipenga. Hatutaki viji mambo, ni muhimu kujipanga. Ni hiari sio fimbo, tunaogopa majanga. Nenda kajiandikishe uweze kupiga kura. Kadi tamani imefika na kamilisha shairi. Ujumbe niloandika usikizeni vizuri. Kura ni chombo tajika, ni bora uwe tayari. Nenda kajiandikishe uweze kupiga kura. Na mnenda kajiandikishe uweze kupiga kura, ndilo shairi langu la leo, maanake ni muhimu kila mtu apate kura yake.
Bila shaka, asante sana kwa kutazama. Tukutane wiki ijayo panapo majaliwa. Naitwa Mashirima Kapombe na kutakia usiku mwema.